Mr. Kasambala,
Naam.
nadhani umemsikia Shehe vizuri sana. Ile nyumba yako yule jini ameingia pale sio kwa sababu umekosea masharti. Hii kitu imenishangaza kiukweli. Maalim kama wewe, inawezekanaje yule jini yupo pale kwa sababu nyumba yako ni chafu? Inawezekanaje ile shehe wangu? Okay, mimi sipaswi kujua hilo, lakini cha zaidi shehe alichosisitiza ni kuhusu swala la toba. Fanya toba ndugu yangu,
Kwanza niseme shukrani ndugu yangu kwa kunikumbusha, na shehe nimemuelewa. Kasisitiza sana juu ya swala zima la toba. Na wewe pia unanisisitizia hapa. Mimi ni mtu mzima, naelewa. Nimezichoka hizi shida za kujiona wawili wawili, mauzauza kila kukicha kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo japokuwa ni toba hii. It's okay, nimeelewa kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kuishi pia. Na mauzauza nimeyachoka, nyumba yangu naiona chungu. So far so good ni kwamba hakuna shida. Nimeelewa.
na ukitaka mambo hayo yaishe ndugu yangu, fanya toba,
Okay, sawa, mimi nimekuelewa kaka.
maana utaona mambo yako hayaendi, mauzauza nini, kwa sababu ya uchafu unaofanyika pale nyumbani kwako.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Sasa muda huu ulikuwa unaelekea wapi?
Sasa hivi narudi nyumbani. Narudi nyumbani nikapumzishe kidogo akili.
By the way, fanya toba.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Wewe unaelekea wapi tena?
Kuna jamaa naenda kumcheki hapo kati, maana gari nililiacha gereji. Sasa huyu jamaa nisipokuwepo hakuna chochote kitachoendelea. Najua vijana.
Sawa sawa kaka.
Basi sawa
Basi sawa kaka, ufike salama bwana.
sawa. Mr. Kasambala, fanya toba ya kweli, fanya toba ya kweli.
Nimekuelewa kaka. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Hivyo kweli ni bosi wangu au ndo mauzauza ameanza?
Pumbavu, njoo hapa. Nisha, nataka nizungumze kitu kimoja ambacho unatakiwa ukiweke akilini mwako. Na sio kukiweka akilini tu, bali ukizingatie sana. Na sio kukizingatia tu, muda wote ukumbuke. Na sio kukumbuka kikawaida tu, bali umkumbuke kama baba wa taifa. Ni hivi, kuna mjinga na mpumbavu ameleta jini humu ndani kwangu. Nyumba yangu imekuwa haina amani, sina amani kabisa na nyumba yangu. Sina furaha na nyumba yangu. Nikienda chooni najiona wawili, nikitoka nje najiona wawili. Sometimes naona hadi watu waliokufa. Seriously? Sasa nimetoka nimezunguka. Ninapopajua mimi. Nimeambiwa hivi, jini lililoletwa humu ndani litasambaratisha mmoja baada ya mwingine, kwa sababu limeletwa sehemu au nyumba chafu. Afu hilo jini sio chafu, limeletwa kwenye nyumba ambayo inafanyika machafu sana. Kwa hiyo jini limepata hasira, linaweza kutoa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Nilipouliza tunaliondoaje humu ndani, nikaambiwa inatakiwa ifanyike toba ya kweli. Inatakiwa toba ya kweli, na sio mimi tu peke yangu, mpaka wewe, mpaka mke wangu, nyumba nzima shedafa.
Inatakiwa ipatikane toba ya kweli. Sasa kwenye hapo toba ya kweli, I start from today. Nakwambia hivi, sihitaji wala sitaki mahusiano na wewe. Niko mzima na akili timamu, sijalewa. Chochote tulichokipanga mimi na wewe, naomba kife na usahau. Sihitaji mahusiano wala mazoea na wewe. Take me as your boss and I'm take you like my sister. Kijana wangu, mfanyakazi wangu. Sihitaji mazoea na wewe. Please. Umenielewa?
Sawa. Nimekuelewa.
Okay, fine. Kaniite dada.
Nisha, tena bora ulivyojileta. Umeona hizi ndoo hizi? Nisha, kwa nini usubuhi hizi ndoo?
Nilipanga nitasugua jioni.
Ikifika jioni. Leo ya ngapi zinagaragara tu hapa nje. Zimekuwa nyeusi mpaka leo nimeamua nizingilie mwenyewe. Ujisikia aibu? Ehe, afu nimesikia unaongea na kakako pale nje. Mlikuwa mnaongea nini?
Ah, kaka. Alikuwa ananiambia kuhusu kikao.
Kikao? Ndio hivyo tu. Una uhakika?
Kweli dada, na uhakika. Alafu pia alikuwa anakuita.
Sawa. Mume wangu, mbona umenitia nje? Na hapa tupo nyumbani. Kwa nini usije ndani tukaongea?
Mke wangu, kweli hapa ni nyumbani kwangu, lakini kiukweli kabisa najiona mkosefu sana mbele yako mke wangu. Najiona mkosefu mbele ya jamii, najiona mkosefu mbele ya Mwenyezi Mungu wangu. Yaani ndani kwangu naona kila kitu kinanikataa sasa. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe mimi mja wako. Yaani naona kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka niadhirishe, aniadhibu hapa hapa duniani kabla hata sijaingia kwenye tumbo la ardhi. Naona kabisa. Sasa mke wangu, kabla sijafa nataka nifanye toba ya kweli. Naomba mpigie simu mama, mwambie nina kikao naye muhimu na kizito. Tafadhali.
Mume wangu, una shida gani kwani? Ni maswala haya haya ya kuona watu wawili wawili au kuna mengine? Mbona kikao na mama kizito, halafu unasema nyumba yako huna imani naye? Una tatizo gani kubwa?
Hayo mengine mke wangu tuachane nayo. Nimesema mpigie mama aje nizungumze naye.
Sawa. Mama aje lini?
Mwambie aje kesho.
Aya, sawa. Mume wangu, twende ndani basi.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Niambia kuwa jana mama hukumpata hewani.
Ni kweli nimempigia simu hapatikani. Sasa sijajua shida ni nini, sijui ni chaji, sijui ni nini, hata sijaelewa.
Okay. Fine. Make sure today unampata. Yaani jitahidi unavyofanya mke wangu. Fanya mbinu yoyote, tafuta njia yoyote, hakikisha mama unampata and msisitizie afike kwa haraka sana.
Sawa mume wangu.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Acha mimi nikaendelee na majukumu ya kiofisi.
Haya, uende salama.
Okay, thank you.
Kazi njema.
Sema kweli. Ongea kila kitu.
Vipi? Upo sawa?
Ndugu wangu, nimeota ndoto mbaya.
Pole. Ngoja basi nikuletee maji.
Hii ndoto ina maana gani?
Pole. Pole.
Asante mdogo. Yaani, hii ni ndoto mbaya.
Pole.
Mungu.
Basi dada, maana mimi ndani nilikuwa napika na imani hapo kidogo utakuwa uko sawa.
Niko sawa mdogo.
Maji nikuachia unapendelea kunywa?
Acha tu.
Pole dada.
Mungu, hii ndoto ina maana gani? Halo shangazi. Nimekutumia nauli, umeiona? Haya basi sawa shangazi, nilikuwa naomba uje. Yaani uje haraka kwa sababu ni muhimu sana. Muhimu sana shangazi yangu, naomba uje haraka. Haya sawa. Haya.
Nakuja. Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, karibu.
Mimi nishakaribia. Vipi hawa wenyeji wapo?
Kaka hayupo ila sisi wengine tupo.
Haya, haina shida. Naona sikukuu mmekula peke yenu.
Bana mama, ndo hivyo. Mimi nikajua utakuja.
Si unajua tena mwanangu, mambo mengi kama unga ngano. Haya, haina shida mwanangu.
Karibu mama.
Haya, asante.
Karibu tupokee.
Haya. Kuna nini mabwende yangu hayo?
Du. Tulikumisi mama.
Na mimi pia niliwamisi kweli wanangu.
Kweli.
Sikukuu mlichinja nini?
We nakwambia kama unavyomjua kaka Kasambala, si umechinja mbuzi, mikuku nakwambia mibata mzinga.
Watoto wa choyo nyie.
Tukaweka tukasema ina Allah maswabilina, ila ina Allah maswabilina. Utakuja hapa utakuja pale afu kuje ujaja.
Nyie tena maana mko Kasambala hilo ndo mnalolijua. Ina alama swabilina.
Basi nakwambia tukaweka kwenye fridge, mimi tena nikitoka natoka na kipaja kikuku vimeisha.
Vipi mwanangu? Maana naona simu nyingi, message nyingi.
Kwamba mama njoo na kuhitaji, mama njoo na kuhitaji. Na kama unavyojua mwanangu, macho yenyewe mimi sioni. Message alikuwa anafanya kunisomea mdogo wako. Ndio ananiambia mama unahitajika kule kwa dada Aziza. Ndio nimekuja. Sasa sielewi shida nini au tatizo ni nini mwanangu.
Shangazi, kweli nimekuita, lakini sina nalolijua mimi mwenyewe. Mume wangu ndo ananiambia mpigie simu shangazi aje, mpigie simu aje. Nikaona ngoja nifuate maagizo yake. Ndio maana nikakupigia simu uje.
Haya, ngoja tuone. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe hujui chochote?
Shangazi, sijui chochote, lakini namuona mume wangu hata yuko sawa. Yaani naona kabisa yule ana mazito, lakini sijajua kitu gani.
Haya, sawa, ngoja tumsikilize mwenyewe na tujue hayo mazito yake aliyokuwa nayo. Maana kama ana mazito yamemzidi anatafuta pa kuyatua, basi atayatua.
Sawa sawa.
Mama,
Be mwanangu.
mke wangu Nisha, tumekutana hapa kwa lengo moja, na lengo lenyewe ni kwamba nahitaji kujisafisha mbele ya Mungu na ikiwezekana mbele ya mke wangu mama, kwa sababu kuna muda nafsi yangu inanisuta sana. Kwa hiyo nikaona bora nikuite mama, kama mtu mzima unaweza kuongezea kitu katika hili, kwa sababu mama, kuongea na mke wangu peke yake hivi naona naogopa, naona anaweza asinielewe. Kwa binafsi nimechukua maamuzi haya nikuite tu mama. Nafsi yangu inanisuta, roho inaniuma sana, naumia sana, kwa sababu najiona sio mwenye haki hapa duniani, nimemkosea Mwenyezi Mungu pakubwa sana, pakubwa. Mama, mke wangu, naomba unisamehe.
Abe mwanangu.
Mke wangu, mimi kipindi wakati nakuaga naenda kwenye tarawehi nilikuwa sifiki, nilikuwa naenda chumbani kwa Nisha, nilikuwa naenda chumbani kwa Nisha, nalala huko, nafanya naye mapenzi, kisha narudi chumbani kwangu. Sasa kukaa na hiki kitu naona naumia. Ramadhani imepita, najiona sina nilichokipata zaidi ya kujiongezea tu makaa ya moto kwa Mwenyezi Mungu. Mke wangu, naomba unisamehe.
Mume wangu mimi nimekusamehe. Nimekusamehe na nimekuelewa pia. Ila kikubwa muombe sana msamaha Mwenyezi Mungu. Ila mume wangu, na mimi pia naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu kipindi kile ulivyokuwa unaenda kwenye tarawehe, ukiniambia nenda kwenye tarawehe, ukitoka tu na mimi nilikuwa namuita mdogo wako Shedafa. Nilikuwa namuita mdogo wako Shedafa, nilikuwa namuitia chumbani kwangu. Na mimi nimetembea na mdogo wako. Mume wangu nisamehe.
Haya makubwa madogo yana wenyewe. Wanangu, niseme ukweli, mmemkosea sana sana Mwenyezi Mungu, haswa kwenye hichi kipindi cha tarawehe au kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Maana mko mnajifanya mnafunga, kumbe mnamchezea Mungu au mnamkufuru Mungu. Narudia tena, samahani zenu mlizoombana kwanza ziwe za kweli. Pili, samahani mnazoziomba haipaswi kuombana nyinyi mkiwa hapa nyumbani. Pia mkaombe mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mlomkosea. Lakini wewe ukisema mume wangu nimekukosea, na wewe ukisema mke wangu nimekukosea, sio kweli. Ila Mwenyezi Mungu ndio mlomkosea. Sijui tumeelewana wanangu? Kingine napenda kusema kwanza, asante sana mpaka kufika hapa tulipo, kwa sababu huu ulikuwa uuaji unatembea. Haya, hebu chukulia mfano, wewe unatoka na Shedafa, mumeo angejua. Haya, na wewe baba uliyekuwa unatoka na Nisha, kwa mfano mke wako angejua au angefahamu, kingetokea nini kama sio kuuana? Yaani napenda kusema Mungu ashukuriwe sana sana sana. Ila sasa mimi ninachoomba msamaha wenu uwe wa kweli. Sio tena naondoka hapa unaanza niomba samani tu mbele ya shangazi, niomba samani tu. Sihitaji. Na kingine, mimi kesho naondoka, lakini ninapotoka hapa naomba Nisha niondoke naye, kwa sababu naona disco lishaingia masaa hii hapa.
Dada, mama, shemeji, mimi pia nilikuwa naomba msamaha. Na mimi pia nipo katika fungu la wakosaji. Hata ili jini linalozunguka humu ndani mimi ndo niliyelileta.
Aka
Nisha, hilo jini humu ndani umelileta leta vipi?
Naomba nisamehe, najua ni ujinga tu. Nilifanya vile kwa sababu ya kulinda mahusiano yangu mimi na Kasambala pamoja na Shadafa.
Mtume simama.
Lakini pia kabla Shadafa hajaondoka aliniachia barua nimpe shemeji.
Ipo wapi hiyo barua?
Iko ndani.
Kailete. Kaka na familia, samahani sana. Nimeondoka nyumbani kwa aibu kwani nimejiona mkosefu wa dunia hii. Mimi Shedafa nimetembea na shemeji, lakini nilikuwa naomba sana shemeji tuache, ila hataki kuelewa. Samahani sana kaka, hata ikitokea nimekufa leo naomba unisamehe. Asante kaka kwa kila kitu.
Mimi naona haya kwangu yamekwisha. Ila ninachoomba Aziza na mumeo, hebu naomba kwanza mkumbatiane kwa ishara ya upendo, na mimi najua kweli nyinyi mmesameheana wanandoa.